Mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2022 nchini Kenya, Alfred Mutua ameahidi kutoa mikopo ya kati ya shilingi ya Kenya 500,000 na shilingi milioni 1 kwa kila maharusi wapya kama zawadi toka kwenye serikali yake iwapo atachaguliwa kushika wadhifa huo. Mutua amesema mkopo huo utalipwa kwa kipindi cha miaka 20 kwa riba nafuu kabisa ya asilimia 0.5 tu. Amesema hayo Jumapili hii wakati akiweka wazi ahadi zake za urais. Zawadi hiyo, kwa mujibu wa gavana huyo wa Machakos, ina lengo la kuboresha maisha ya watu. Wakati huo huo, Mutua ambaye ni kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap amesema serikali yake itawekeza zaidi kwenye maendeleo ya vijana kwa kutengeneza mazingira yanayovutia ya biashara. Kwa mujibu wa Mutua, serikali itazalisha ajira milioni 5 kwenye miaka 3 ya uongozi wake. Pia ameahidi kuinyanyua tasnia ya ubunifu nchini humo kwa kudai kuwa serikali yake itaondoa kodi kwenye vifaa vya kufanyia filamu na mandhari kwa kazi zitakazofanyika ndani ya Kenya pamoja na zile za kimataifa. Mutua pia amesema amepanga kuhakikisha kuwa ni lazima muziki unaochezwa kwenye radio na TV za nchini humo uwe asilimia 80 kutoka Kenya. Nadhani kwa hii ya mwisho hapa ya kuhusu muziki, Eric Omondi atamsupport sana kwa sababu naye anapambana sasa hivi kuhakikisha kwamba asilimia 75 ya muziki unaochezwa Kenya uwe ni wa kutoka nyumbani, yani local content. Hebu niwaulize wana SNS wa Kenya, mnaonaje hizi sera za Mheshimiwa Governor Alfred Mutua, mnazionaje? Anafaa kuwa rais wenu? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.